Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.
Kwa hiyo ni dada mrembo, ingawa mimi ni mshabiki sana wa Jokate. Yes, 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 nampenda.
Kwa nini Jokate?
Sio kwa mapenzi yake, nampenda sana sana sana.
Au kwa sababu anapenda michezo?
No, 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 nampenda sana Jokate na anajua hilo. Sio kimapenzi, lakini sio kimapenzi, niweke wazi.
Sababu mbili, sababu mbili.
Lakini nampenda rafiki yangu, nampenda. Katika hawa wasichana maarufu unaojua, nampenda sana Jokate.
Sababu mbili.
Inatokea tu nyota. Napenda tu, nampenda tu. No, yani sina hata jambo lolote, nampenda. Yani mimi hata Jokate akisemwa vibaya naumia jinsi ninavyompenda.
Juzi ulikuwa naye, mnaongea nini mkikutana?
Rafiki tu, stori za kawaida tu, mnataniana, mnacheka, basi basi, hamna kitu chochote. Simpendi kabisa kimapenzi. Sio kwamba simpendi kimapenzi, yani mapenzi hayo ya Waswahili, maana hapa Waswahili ndio wakabadilisha maneno. Nampenda kama marafiki yangu. Tena yeye Yanga, unajua?
Yeah.
Jokate Yanga. Lakini nampenda nini? Unajua akikaa naye afu ni mdogo, najua ana nafasi kubwa ya kufika mbali, alafu anasikiliza. Unajua mimi napenda mtu unapokuwa, kwa mfano mimi kidogo ni senior kwa maana ya mambo mengi kuliko mfano, lakini kuna mtu unaweza ukamshauri hivi akajiona yeye kwamba tayari anajua, lakini aina ya mwanamke Jokate hata kumshauri unaona raha. Hapa katikati ilitokea kuna wakati alipigwa pigwa mitandaoni mambo tu ya ajabu ajabu, nikanyanyua simu nikamwambia, sikiza mdogo wangu, na kuonya usijibu chochote, kaa kimya, litaisha kama litapita kama linavyopita mengine. Ukijibizana nao litaendelea, itakuembarrass, itakusumbua, itakuletea tabu.
Ndio, mtazamaji.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.